Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Umbali huu nimemwona akitenda, akishuka, akitawala, akinirehemu, akinitendea mambo ya ajabu, mambo ambayo kwa kawaida haingefaa nifanye ama nikaweze kuwezeshwa, lakini akanihurumia, akaniwezesha. Kwa hivyo sichukulii jambo la kawaida ya kwamba nimeweza kuwa hai siku ya leo na hata kuweza kuwa allowed an opportunity ya kuweza kushare lile neno Bwana alinipa. Na this is a very important Sunday because it is Resurrection Sunday. We all know that we are in the Easter season, and we know that Jesus died, but he rose again. And that is why we are very happy, because there are things in our lives that are about to change, dead situations that are resurrecting today, and those hearts that were once discouraged, God himself is saying that indeed, I'm going to reignite those particular hearts. I'm going to restore them, and I will do this because I am God. And when I say something, I mean it, and it must happen. So the word of God that God gave me is in Luke chapter 24. We're going to read from verse 13 onwards. And naamini ya kwamba Mungu mwenyewe atatusaidia tukaweze kuelewa kile angetaka tukaweze kuelewa. Nimesema tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 24 mstari wa 13 hadi 32. Ikibidi tupite kidogo from that part tutaweza, but the main idea is for us to read Luke 24:13 to 32, and the title of the message is The Road to Emmaus, or kwa Kiswahili, I'd rather tuandike kwa Kiswahili. Nimeipatia title Mioyo iliyoinama yaimarishwa. Mioyo iliyoinama yaimarishwa. In English tunaweza sema discouraged hearts reignited or restored. Discouraged hearts reignited or restored. Tumesema mioyo iliyoinama yaimarishwa. Na kabla tukaweze kusoma lile neno, ni vizuri tukaweze kuomba ili nikaweze kuelekezwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Mimi niwe kama chombo tu, a surrendered vessel, na tukaweze kusikia kile Mungu angetaka na angehitaji tusikie asubuhi ya leo. Tukaweze kuomba. Dear Heavenly Father, we come before you this particular morning with thanksgiving in our hearts. You're almighty and all powerful, there's none like you. Tunakushukuru kwa nyongeza ya siku ya leo Baba. Tunakushukuru maana si lazima tungeiona siku ya leo, lakini uliona ni muhimu ya kwamba tukaweze kuiona. Na kuomba jambo moja, siku isije ikaisha kabla hatujatekeleza wajibu ule uliweka ndani yetu, ambapo ulituongeza nyongeza ya siku ya leo. Pia Baba, siku ya leo umenipatia neno ambalo uliweka ndani ya moyo wangu, na naomba ambapo naweza kushare na wote ambao wanaisikia hii sauti kokote waliko, wakaweze kusikia kutoka kwako. Mimi nikawe ni kama mfereji tu wa kuweza kueneza kile ambacho umeweka ndani yangu, na utukufu wote ukaweze kukurejelea wewe. Maana ambapo neno huwa linaachiliwa, utukufu unafaa kukurudia wewe. Wengi ni wale ambao hawana ile ufahamu ya kujua ya kwamba utukufu haufai kuwarudia wao binafsi, utukufu unafaa ukurejelee wewe, because you are the author and finisher of our lives, and it is you who knows why you've released such a timely message today. Ungetaka tujifunze nini? Ungetaka kutueleza kitu gani? Tusaidie kuelewa, kusikia, kufanya, kutenda kulingana na jinsi ambavyo utatuelekeza. Na hii yote ikawe ni kwa utukufu kwako. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Cha Luka Mtakatifu 29, 24 kuanzia mstari wa 13, na nimesema title ni Mioyo iliyoinama yaimarishwa, Discouraged Hearts Reignited. Hapa tutaweza kuona kuhusu watu wawili ambao walikuwa wanatoka Yerusalem wakielekea Emmaus, na kile ambacho kilikuwa kimetendeka pale Yerusalemu ni kwamba Yesu Kristo alikuwa ameshikwa, akaweza kuwa crucified, akaweza kuwa after kuwa crucified, that is him dying and him being buried. There was that season ambayo watu wengi walikuwa wameshtuka sana. The tension yenyewe ilikuwa mahali pale, maana ilionekana hakika wamemtendea mabaya yule ambaye hakuwa na makosa. Na waumini wengi ambao walikuwa wanamfuata Kristo walikuwa na huzuni sana, maana walikuwa wanaona ni kana kwamba ni mwisho, ni kana kwamba Yesu ameenda na hawana matumaini tena. Lakini kuna kile ambacho kilitendeka ambacho kiliweza kufanya haya yote yakaonekana ni vizuri yalitendeka, maana yalikuwa yamenenwa hapo awali na mitume. Ilikuwa imenenwa hapo awali ya kwamba Yesu atakuja, atakufa na ataweza kuresurrect. It was prophesied earlier, and this needed to happen for us to be saved today. So let us read so that we get to understand who are these walking, where are they walking from and going where, and what are they discussing. I'm reading from the NIV translation of the English Bible. Now, that same day, two of them were going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem. 7 miles ni kitu kama kilomita 11. They were talking with each other about everything that had happened. As they talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them. But they were kept from recognizing him. Hapa tunaona kuna watu wawili wanatembea, wanatoka Yerusalem, wanaelekea Emmaus, wanazungumza kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetendeka. Ndani yao wanasikia mioyo yao imeinama, wanatembea, and then a third party joins them. And it is Jesus himself, resurrected Jesus. But they did not recognize him there and then, ya kwamba ni Kristo. Walifanya nini? Walidhani ni kwamba ni mtu tu wa kawaida ambaye amewajoin. Tukichukua mfano ni kana kwamba ukitoka hapa ukielekea mahali kama Njiro, it's a walking distance, ndio? So tunaweza tembea vizuri, and then tuseme ni watu wawili wanatembea, and then another third party joins. And now this third party is where I'm saying that Jesus himself is this third party ambaye anawajoin. They do not recognize him because they were kept from recognizing him by God himself. Verse 17, he asked them, "What are you discussing together as you walk along?" Akauliza swali, akawauliza, mna discuss nini? Ambapo mnatembea mnaenda, ni nini hii mna discuss? Ndio hata yeye akaweza kujoin katika ile conversation, katika ile discussion. So they stood still, their faces downcast. One of them, named Cleopas, asked him, "Are you only a visitor to Jerusalem and do not know the things that have happened there in these days?" Mmoja ambaye alikuwa anaitwa Cleopas akamuuliza, kwani wewe ni mgeni? Hujui ile kitu imekuwa ikitendeka Jerusalem? Hujui? Alishangaa. Na tunaona ya kwamba hapo awali nilikuwa nimeeleza ya kwamba mioyo yao ilikuwa imeinama, lakini kuna mambo itatendeka ambayo itafanya hii mioyo ambayo ilikuwa imeinama ikaweze kuimarika. What things, he asked. Huyu ni Yesu anauliza, kwani nini imekuwa ikitendeka? Nini mnaongea stori yake? Akamwambia, hujui, kwani wewe ni mgeni? Na yeye Cleopas akamwambia, about Jesus of Nazareth, They replied, "He was a prophet, powerful in word and deed before God and all the people." Hapa alielezwa vizuri ya kwamba sisi tunazungumzia kuhusu Kristo, Yesu Kristo ambaye ni wa Nazareti, na alikuwa nabii na alikuwa na nguvu sana katika neno, aliweza kunena na mambo yakaweza kutendeka, na hata Mungu mwenyewe, hata watu binadamu wale ambao walikuwa mahali pale walijua na walijua ya kwamba hakika huyu ni nabii, hakika huyu ametumwa na Mungu, hakika yote ambayo anayafanya hayafanyi kwa uwezo wake, anaifanya kwa sababu ametumwa na Mungu mwenyewe, na indeed ana qualify kukuwa ni a powerful prophet, a powerful, he was powerfully used by God. So let us continue. Verse 20, the chief priests and the rulers handed him over to be sentenced to death, and they crucified him. But we had hoped that he was the one who was going to redeem Israel. Wanaendelea kumweleza ya kwamba sisi tuliamini ya kwamba huyu ndiye angeweza kutusaidia sana, huyu ndiye angekuwa wa kuturedeem sisi kama Israelites. Na kuna kitu kilitendeka, aliinukiwa hata na wale ambao ni watu ambao hawangetarajiwa kuwa kinyume naye. Watu wa gani? Wanasema vizuri ya kwamba the chief priests waliweza kumuinukia, na ambapo walimuinukia, what happened? He was indeed found guilty. An innocent man was found guilty. An innocent man was put on the cross. He died. And people that really believed in Jesus got very discouraged. They were wondering, how now? What has happened? So they narrated to Jesus the reason why, the happenings of Jerusalem, where they were coming from. As we continue, and what is more, it is the third day since all this took place. In addition, some of our women amazed us. They went to the tomb early this morning, but didn't find his body. They came and told us that they had seen a vision of angels who said he was alive. Wanaendelea kumwambia kwamba by the way kuna wamama waliendanga mahali aliwekwa kwa ile tomb na wakapata ya kwamba hayuko. Wanatueleza ya kwamba waliona vision ati kwamba Kristo amefufuka, na walielezwa hivi na malaika mahali pale. So wanashangaa, tuamini tusiamini? Wale wamama wana insist, si tulienda na hatukumpata. Na pia tunaona ya kwamba si wale wamama peke yake walikuwa wanashuhudia ya kwamba Kristo amefufuka. Tuendelee kusoma tuone ni nani mwingine. Then some of our companions, tuko mstari wa 24. Then some of our companions went to the tomb and found it just as the women had said, but him they did not see. Wanasema ya kwamba kama jinsi hawa wamama walikuwa wanasema ya kwamba Yesu amefufuka, kunao ambao miongoni mwa wale ambao walikuwa ni disciples wa Yesu. I remember last week it was touched on during service, na tukaelezwa ya kwamba there was who? There were two people. There was John and there was Peter. And one basically outran the other one. Alafu vile waliendanga huko wakarealize by the way ni ukweli, Kristo hayuko, hatumuoni, we cannot see his body. So where else could he be if he's not resurrected? So tunaona ya kwamba there are people witnessing that Jesus is already alive. And the first set of witnesses were the women that said, tulienda na tukumpata na tukapata vitu, kuna ile vision tuliona, and ABC makes us realize that indeed Christ has risen. And then there are these disciples that also insist that Jesus is risen.
So tukiendelea kusoma mstari wa 25 unasema nini? He said to them, how foolish you are and how slow of heart to believe that the prophets, to believe all that the prophets have spoken. Hapo awali ningetaka tushike vizuri ya kwamba hawa watu Cleopas na mwenzake walikuwa wanapatia Kristo, they were the ones narrating this. And Jesus was quiet, he was listening. But when he recognized they were not 100% sure whether Jesus really had risen or not. Jesus now intercepted and started now rectifying their thought pattern. What am I saying? Akawaambia nini? How foolish you are and how slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Did not the Christ have to suffer these things and then enter his glory? And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Akaanza kuwaelezea pasa, akawaambia nyinyi watu ni kama kuna kashida fulani mko nako, mbona hamuamini? Mlikuwa mnaambiwa na prophets hapo awali, Kristo mwenyewe alinena. By the way, hapa nimewaeleza ya kwamba they had not yet recognized they were speaking with Jesus hapa kwa hapa. That had not yet been revealed to them. So Yesu anawaambia hii yote ilikuwa imesemekana na inaonekana hakika kuna shida fulani mko nayo, kwa sababu hata imeandikwa katika maandiko kuhusu kile ambacho kimetendeka na bado hamshiki. Mstari wa 28, as they approached the village to which they were going, Jesus acted as if he were going further. Ambapo walikaribia Emmaus, si nimewaambia kwamba walikuwa wanatoka Yerusalem, walikuwa wanatembea, walikuwa wanajadiliana, Kristo akaweza kuwajoin. Na ambapo walikaribia Emmaus, mahali ambapo walikuwa wanaenenda, Kristo akawaambia, akajifanya kwamba anaenenda past hiyo area. Now listen what happens. But also Jesus, nikirudia mstari wa 28, as they approached the village to which they were going, Jesus acted as if he were going farther. But they urged him strongly, stay with us, for it is nearly evening. The day is almost over. So we went in to stay with them. We can see a very good attribute here of these particular two men, Cleopas and the other one, ya kwamba ambapo walirealize Kristo because he pretended to be going to the next, past the region where they were, they realized it's already late. So they decided to be hospitable to Jesus. The moment they accepted or they realized that we need to be hospitable, this guy is not supposed to be traveling at night. This guy needs to find residence at our home so that even if it's tomorrow, he can continue with the journey. Mimi hii inanifunza vizuri kwamba kuna kitu ambacho tunafaa turudie sana kuwa let us continue being hospitable to people out there. And I'm saying this because it's something I see slowly inaenda kama inaisha. People nowadays are not very hospitable. Utapata mtu anahitaji msaada wako hata pasipo kuitisha ule msaada, we hakika unaona anahitaji ule msaada. And instead of you really helping this particular person, you tend to not to help. And God himself is very clear that it's very good to be hospitable, because as we continue reading, we are going to see the goodness of being hospitable. There's something that happened when they decided kumpatia mahali pa kulala. Nini kiliendelea? So he went in to stay with them.
Mstari wa 30, when he was at the table with them, he took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them. Wamemwalika, wameketi naye, akachukua mkate, akauvunja, akawapatia. Na hapa ndipo ambapo waliweza kufunguka macho. Mstari wa 31 unasema hivyo, 31. Then their eyes were opened and they recognized him, and he disappeared from their sight. I don't know. Just picture these people. The level of confusion ilikuwa ndani yao ilikuwa vipi? One, wametoka Jerusalem kule ambapo kumehappen vitu, wanaenda kama wana discuss. And ni vile hatukuguzia hapo awali kidogo, tuone kuhusu ile wakati Kristo alikuwa anakufa. Tunaona hapo katika 23 from verse around 44, tunaona ya kwamba kuna giza fulani ili happen ambayo ili last for 3 hours. Me, I'm just thinking if it was me or if it were us in such a situation. Mara kumepata giza masaa matatu, mara kitambaa ndio hiyo imeraruka from juu kuteremka. And there are studies that have been done, and they've been done, and they describe that kitambaa kuweza kuraruka. It was nothing ordinary. Haikuwa ni kitambaa ya kawaida. It was a very thick kind of cloth, and for it to kuraruka from juu kuteremka, it only took the power of God himself. What am I trying to say? I'm trying to say that these people are wanachapwa reality baada ya ingine, baada ya ingine, baada ya ingine. Kuna hiyo darkness ili happen, kuna hiyo wana realize Kristo ameuawa, hawaelewi mbona, hawaelewi, hawashikanishi. And then wanapatana na Jesus. They are not able to recognize him immediately because it had been kept from them. Na tunaona ya kwamba watu wanaanza kusema by the way amefufuka. Wamama wanasema amefufuka. Akina John na they are saying that by the way we went and we looked and he's risen. We cannot find his body, so where else can he be? And then now he's here. They are seated with him. They are not yet recognizing this is Jesus. He breaks bread, and the moment he breaks this bread, their eyes are opened. They recognize, huu ni Kristo. Hata kabla waweze kuendelea na conversation, he disappears. Mimi nakwambia hii maneno ni ngumu. Hii maneno ni very interesting. So he disappears. He disappears. Alafu tunaona nini kilitendeka. They asked each other, were not our hearts burning within us while he talked with us on the road and opened the scriptures to us? Wanajiuliza, na by the way, hata ile time alikuwa anatuongelesha story za scriptures akitusaidia kuielewa. By the way, let me tell you, there's a way you can read scripture and you don't really understand scripture. And this is evident because these people, it took Jesus intervention ya Yesu Kristo mwenyewe akaweza kuexplainia hizi vitu zilikuwa zimeandikwa, na akawaambia by the way, Moses alisemanga hivi and the other prophets. And I'm thinking the other prophets, he was also referring to people like Isaiah. He was referring to people that were there before. He was trying to tell them, these things were recorded for you to read, understand, and know that things are going to happen, and they are going to happen according to the way the prophecy had been made. And the moment these things happen, you should not be like the other people. You should know. Unafaa mjue, by the way, sisi tumekuwa tukisoma neno, tumekuwa tukielewa, tumekuwa tukijua ya kwamba hivi ndio kutakuwa na hatutatishwa sana. Of course happenings zinatisha-tisha. Historia hata Yesu kuwatokezea mpaka anadisappear. Wewe unasema hiyo ni kitu rahisi? Si kitu rahisi. Mmekaa na mtu alafu amekata mkate.
In them, there was that shock, there was that confusion, there was that reality check that we were with Jesus and he has just disappeared. And then they asked each other, were not our hearts burning within us when he talked with us on the road and opened the scriptures to us? They got up and returned at once to Jerusalem. Nimepita kidogo, nilikuwa nimesema tunasoma 13 to 32, but let us continue kidogo just for us to get a feel of what I need us to understand. They got up and returned at once to Jerusalem. They found the 11 and they found them where? And those, they went back to Jerusalem now. I think hata hawakulala. Walikuwa wanaulizana kutakucha saa ngapi turudi Jerusalem. Tukawaambie hawa wengine vile kume happen. Tumekutana na yeye like hapa kwa hapa. Alafu akadisappear. So there they found the 11 and those with them assembled together and saying, it is true, the Lord has risen and has appeared to Simon. Then the two told what had happened on their way and how Jesus was recognized by them when he broke the bread. This is what God is saying today, that these people, when they became hospitable, they welcomed Jesus. There's something that happened katika maisha yao. Kuna mambo yaliweza kubadilika kidogo, maana ambapo walikuwa wanatoka Jerusalem initially wakienda Emmaus, mioyo yao ilikuwa imeinama. They interact with Jesus, mioyo yao inaweza kuimarishwa. And that is why I mentioned that this is the scripture reference. This is the title of the message today. That those desperate hearts, those people that were feeling, hii maneno imekuwa mzito zaidi ya uzito. Jesus himself, he appears to them and he encourages them and he ensures that indeed, you don't need to stay hapo chini ambapo mmejieka. Hiyo sense ya desperation iishe, maana mimi nimefufuka. And that is the same thing God is saying to you today. That thing that has been weighing you down, it is Resurrection Sunday. And God himself is saying, I am about to resurrect that which was dead in your life. I do not know what was dead in your life. I do not know what it is that you've been trusting God for the longest. I do not know. But he is telling you today that indeed I have resurrected. And the same saving power that resurrected Christ. There's a scripture like that, and it's in Ephesians 1:19 to 20. It says, the same power that raised Christ is at work in us today. Ujue ya kwamba hiyo ambayo iliweza kumresurrect, hiyo power ya Mungu inaweza kufanya mambo yakaweze kubadilika katika maisha yako. Inasemekana vizuri ya kwamba weeping may endure for a night, but joy always comes in the morning. Hawa watu walikuwa na huzuni, hawa watu walikuwa wanaona ni mwisho, hawa watu walikuwa wanaona if they've been able to bring down our leader, we are next. Sisi ndio sasa tunaanza kuchinjwa kidogo kidogo, tunaisha hivyo. But God himself made sure that Jesus got to resurrect just as it was prophesied earlier on. And this is happening so that God can show us even today that that desperation that has been weighing you down for the longest, he has the ability kuweza kukusimamisha na kukutenda mambo ambayo mwenyewe haukuwa unafikiria ingeweza kutendeka. Na tunaona ya kwamba ambapo hawa waliweza kutokewa na ambapo waliweza kurecognize Kristo, ambapo walitembea na yeye wakarecognize, there is that witnessing that got stirred up in their hearts. They witnessed to the rest. Na hii tunaona ya kwamba ni verse 33, na hiyo 33, they got up and returned at once to Jerusalem. They are going back to witness. And that is what God is telling us today. Anytime he does something for you, Ensure you tell it to the rest. You're not telling them to show them how you did it on your own effort. You're telling them to show them that it is God at work through you. Are we together? Tushike hapo vizuri. Tujue ya kwamba tukiwa wa kutendewa jambo fulani, pengine anakuponya, pengine anakupatia kazi, pengine anakupatia kile ambacho moyo wako umekuwa ukitarajia kwa muda mrefu. Mungu mwenyewe anasema vipi? Anasisitiza ni vizuri kutoa ule ushuhuda, ambapo unatoa ule ushuhuda, ambapo unashuhudia, hii witnessing, it's able to attract many to his kingdom, attract and retain many to his kingdom. And then maybe through your evangelism to others or your testimony to others, others will be won over to Christ. They'll get to experience him through you, through your testimony. The idea is, the lesson is this: go tell it out to others. Go tell those people who are not saved. Go tell even them that are saved. Go tell them you were commissioned to do this. God commissioned you to do this. He was not doing this for you to go shut up and keep quiet and forget that things really happened. He was doing this because he expects you to go out there and relay what it is he has done for you. And then, as we continue, as we read verse 41, you can read 41. Ama naweza tu kuguzia 37 kidogo tuteremke. They were startled and frightened, thinking, okay, just to touch on something, let me not jump. It's always good to have that consistency. Let us read verse 33, mahali tulikuwa tumemalizia. They got up and returned at once to Jerusalem. There they found the 11 and those with them assembled together, and saying, "It is true, the Lord has risen and has appeared to Simon." Then the two told what had happened on the way and how Jesus was recognized by them when he broke the bread. Sikia, ambapo wanaendelea kushuhudia haya, nini kinatendeka? Nani anatokea? While they were still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, "Peace be with you." They were startled and frightened, thinking they saw a ghost. He said to them, "Why are you troubled? And why do doubts rise in your minds? Look at my hands and my feet. It is I myself. Touch me and see. A ghost does not have flesh and bones, and you see I have." So mimi si ghost, nimewatokea na mimi ni Kristo na nimefufuka. Ambapo hawa walienda kushuhudia, tunasoma kitabu cha kwa wale ambao hawakupata hii, ni Luke chapter 24, tulianzia mstari wa 13. Tumesoma sasa tumefika around 37, 37, 38 thereabout. Na tunaona ya kwamba ambapo hawa wawili walienda kushuhudia, nini kilitendeka? Kuna kitu kilitendeka. Wanaendelea kushuhudia na yeye Yesu anatokea. That is what happens anytime we go out there to testify. Anytime we are interacting with people kwa ground, tukiwaeleza ukuu wa Kristo, jinsi amekutendea, jinsi amenitendea, jinsi alitendea mtu fulani. The moment you start testifying, he's there. Ni vile pengine haumuoni physically, but he's always there. So if I were you, I would make sure what I'm saying is correct. Because if you're lying, anasikia. Mungu mwenyewe anasikia na anajua kuna kashida fulani uko nako. Glory inafaa imrejelee yeye. Tunaona ya kwamba wanaendelea kushuhudia, Kristo naye anatokea na anaambia the 11, anawaambia 11 na wale ambao walikuwa wako mahali pale pamoja, anawaambia nini? Anawaambia, by the way, mimi si ghost. Hebu guzeni, hebu niangalieni. Ghost ingekuwa ni ghost, haingeweza kufeel na kutouch na haingekuwa possible Niweze kuwatokea na mjue kwamba nimefufuka. Kama mimi ni ghost, I'm not a ghost. I'm here and I'm here in flesh and I'm here to ensure that you know that indeed I am risen. Vile vile ambavyo wale wakina mama walisema, vile ambavyo hao watumishi wangu wakina Simon na kina John walisema, na jinsi ambavyo huyu Cleopas na huyu mwenzake wanasema, na hivyo hivyo nimekuja kusisitiza nikiwatokea nyinyi ambao ni a bigger crowd. I have come to ensure that it sticks in your mind that indeed I am risen. I have arisen. Na akaweza hata kuwaitisha chakula. Akawaambia, Jesus was interesting. When he had said this, he showed them his hands and feet, and while they still did not believe it because of joy and amazement, he asked them, "Do you have anything here to eat?" They gave him a piece of broiled fish, and he took it and ate it in their presence. He said to them, "This is what I told you while I was still with you. Everything must be fulfilled that is written about me in the law of Moses, the prophets, and the Psalms." Mstari ule ambapo ningetaka tumalizie ni mstari wa 45, na ningetaka yule ambaye ako na Biblia na ako na kalamu na anapenda kuunderline scripture, underline verse 45, because it is very, very important. 45 says this: "Then he opened their minds so they could understand the scriptures." Yeah? Aliwafungua mawazo yao ili wakaweze kufanya nini? Kuweza kuelewa maandiko. There's a way you can be reading the Bible. There's a way you can really, really want to understand what is there, but you're not able. And here today, this Resurrection Sunday, God himself is saying, I am here and I have come to open your minds. I have come to ensure anytime you read my word, anytime you open that Bible, anytime you hear a message being preached, my friend, you're going to be understanding these things. That cover that is always there, it is coming down. It is no longer going to be there, because I am going to do the same thing I did with them that are here, them that were my disciples, them that were in this room, them that had gathered up and they were being told of how I have arisen, and then I show up and then I discuss with them. These people, I want them, anytime they read the scripture, they get to understand. And the moment you understand scripture, it is going to be very easy for you. Unatoka unaenda unaeneza ile injili, maana utakuwa na ile template hapa, utakuwa unaelewa inasema hivi, na haitakuwa rahisi kwa mtu mwingine akudanganye. Wengi ni wale wanacapitalize na kudanganyana. Wengi ni wale ambao tunaita false prophets, ambao atashika ka line fulani, and if you do not read your Bible, if you are not careful, they are likely to wakutoe katika wema wa Bwana. You thinking you're walking in the same direction, but in actual sense, these people have just taken a snippet kadogo, wanaitweak kidogo, wanabadilisha. But here God himself is telling us that Jesus himself told his disciples and told them that were in this room. Then he opened their minds so they could understand the scripture. Oh, how I pray hiyo iwe ndio portion yetu siku ya leo, ambapo tunasoma Biblia kama hii, ambapo tunaweza kusikiza kile ambacho Mungu ananena, tukaweze kuelewa na kuelewa kwa urahisi, tukaweze kushika kile ambacho anasema. Tumesema ya kwamba hii mioyo ilikuwa imeinama. Hawa ambao walikuwa wanatembea wakitoka Jerusalem hapo awali wakielekea Emmaus, ndani yao walikuwa disappointed, lakini wakiwa wanatembea, Kristo akaweza kuwatokea, Kristo akaweza kubadilisha mawazo yao, Kristo akaweza kuwaelezea maandiko yanasema nini. Akawaambia, by the way, prophets walikuwa wanasema hivi, scripture ilikuwa inasema hivi, hata mimi mwenyewe kuna siku nilikuwa nasema hivi, but of course hakusema mimi mwenyewe, but hapo hapo hawakuwa wamemrecognize ati ni yeye Kristo. But what am I trying to say? I'm saying this. When we read Word. He made sure this was written down for us to read, internalize, and apply it in today's world. Wengi ni wale ambao hatuelewi tunaposoma Biblia. Na mimi hilo ndilo ombi langu nikiondoka katika madhabahu hapa siku ya leo, ambapo tunasoma Biblia tukaweze kuelewa, ambapo tunasikiliza neno, ambapo tunasikia hata wimbo unapoimbwa, tunajua nini? Tunajua kwamba ni Kristo mwenyewe anatuzungumzia hapa kwa hapa. Na acha nikwambie, anytime you're discouraged, anytime you're disappointed, anytime life becomes very hard, there is a difference between you who is saved and them that do not know Christ. Them, they are going to look for solutions in earthly things, in things like drugs, in things like do not really help them. But you know your solution is in Christ. You're going to go to him, you're going to pray, he's going to give you scripture, you're going to read it, you're going to understand it, and you'll know, by the way, hii imetendeka na sio mimi nimewezesha ikaweza kutendeka, ni Mungu mwenyewe amenisaidia. As we end today, you might be there, you might be wondering, all this has been said. I hear of a risen Christ. I know there is that particular holiday. I do not understand where I fit in. I am a wreck. Mimi ndani yangu, mimi hata sipendangi hata na watu wenye wananijua. Mimi nimesahaulika kabisa kabisa. Pengine hata kuna yale ambayo umekuwa ukijifichia. Hakuna mtu anajua hizo siri umekuwa nazo huko ndani, hizo zenye zinakuleta chini kila wakati. Watu kwa ukawaida wanaona wewe uko sawa, lakini ndani yako unajua deep down there's something that troubles me. There's something that makes me have sleepless nights. There's something that makes me wonder, can God really forgive me? God himself is saying very clearly, I am here and I have enabled you to understand today's scripture because I want to save you. And my saving power, the same saving power that was with Christ, it is evident today. And God himself is telling you this. Kuja kwangu, nitakubadilishia maisha. Nitakutendea mambo ambayo mwenyewe haungewahi fikiria yangetendeka. Mimi nakupenda. Mimi nimekusaidia ukaona siku ya leo, maana nilitaka ukafanye kusikia na ukaweze kubadilishiwa maisha. Mahali ulipo, hata kama ni kimoyomoyo, rudia hili ombi ukijua ya kwamba ukikiri kwake na umwambie mimi nimeshindwa, mimi nimefika mwisho, at your lowest, that is when he steps in. He looks at you. He discovers your heart. Iko fiti, imekuwa totally surrendered. Nakwambia hakuna kitu hawezi badilisha katika maisha yako. Pray this prayer after me. Dear Lord Jesus, I come before you. I admit I am in need of your saving grace, because indeed I am a sinner. Oh, how I pray that you may help me to transition from this desperation, from this recklessness, and come and dwell where you're at. I need you to save me. I need you to help me. Jesus, save me. Jesus, I surrender. I totally surrender. And if you pray that particular prayer, just believe that God himself, who allowed you to understand today's scripture, is going to help you. Utembee mdogo mdogo polepole na yeye. Make sure you join a good Bible-based church ambapo utaweza kulishwa na kunyweshwa na utaweza kukutana na fellow brethren ambao watakusaidia katika hii safari. Umeokoka na maisha yako yamebadilika kuanzia sasa kuendelea. Mbarikiwe, barikiwe sana. Amen. Amen.